Moja ya familia huko Mivinjeni jijini Dar es Salaam imetajwa kuishi nje kwa zaidi ya miezi 10 sasa, huku diwani wa kata ya Kurasini Matiti Togocho akituhumiwa kushiriki kuihujumu familia hiyo. Recho Chizoza amefuatilia kisa hicho na taarifa yake hii hapa inasoma kwako na Saleh Masud.
Ni takriban miezi 10 sasa familia hii ya James Makundi, mkazi wa Mivinjeni Kurasini jijini Dar es Salaam, ikiwa inaishi nje baada ya nyumba yao kubomolewa na watu wasiojulikana ambao awali walitaka wauziwe nyumba hiyo. Kutoka kumiliki nyumba 5 zenye wapangaji na kuamka bila nyumba ni simanzi kubwa kwa familia hiyo, kama anavyoeleza Helen Semja.
Hatujabahatika kutoa kitu chochote ndani zaidi ya kukimbilia tu kutoa ahadi basi, na vitu vingine vimeharibika vingi dada.
Akasema kama huyo mzee haraka sana, funga pingu. Sasa mtu anaiva ananiambia funga pingu, kuja kushtuka kuangalia namna hii, kabla sijamuona sawa sawa, nikabanwa hapa. Lakini nikakazana kumwangalia, nikamgundua ni yule mtu aliyekuja nyumbani kwangu kuja kutaka mimi nimuuzie mali yangu na kwamba anayo hati juu ya hati zangu.
Kabla ya kuvunjwa kwa nyumba hiyo, Makundi anaeleza kupokea vitisho kutoka kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mivinjeni na diwani wa kata ya Kurasini aliyetajwa kwa jina la Matiti Togocho.
Akaniambia, sikiliza mzee, ninachokuambia kwamba utakuja kufanyiwa umafia na unyama ambao utakaa usahau ndani ya maisha yako. Sikiliza, sisi ndio serikali tunayokuambia na utakuja kuona.
Makundi anaeleza kupeleka malalamiko yake wizarani, ambapo waziri wa ardhi William Lukuvi aliahidi kuyashughulikia, ingawa kwake ufuatiliaji umekuwa mgumu.
Kwa kweli yule mkurugenzi alifanya kazi yake vizuri sana, kwa sababu alikuwa anahitaji na kupata msaada kwangu ili apeleke ripoti iliyo nzuri kwa waziri atoe maamuzi. Sasa sipewi nafasi ya kumuona waziri.
Kutokana na kulalamikiwa kwa mwenyekiti huyo wa serikali ya mtaa wa Mivinjeni na diwani wa kata ya Kurasini, uongozi wa Chadema wilayani Temeke umemvua uwanachama, huku mwenyewe akitafutwa na Clouds TV bila mafanikio.
Maamuzi yetu ni kwamba Matiti tunamvua uwanachama, tunamvua uwanachama kuanzia leo, hatakuwa tena mwenyekiti wa serikali za mtaa wa Mivinjeni.